Alafu kuna kitu nimesahau, kuna haja nikikumbushe. Wanawake wengi hawaombi ruhusa kwa ume zao, wanaaga. Kuna kuaga na kuomba ruhusa. Mtu anaweza kuambia bana, kesho nataka niende kule kwa mama yangu mdogo, kwa hiyo kama sijui una nafasi, kwa sababu labda ana gari unipeleke, ndio anamwambia hivyo. Wanawake wengi wanaaga, kesho kuna harusi nilialikwa, nataka niende hivi, sijajua hapa nakuja. Hamna masala haya, muombe ruhusa. Na kuna ana haki ya kukataza na kuruhusu, na akikwambia usende usinune, ukatoka umejitupa kwenye godoro umelala, umekasirika, maana yake umeambiwa usende. Na watu jioni wakirudi, iki akijaweka vizuri nini, kwa sababu ile harusi inakuhusu wewe. Harusi yako si hii, tengeneza, utakutengeneza ya mwenzio na kuleta shangwe na kushereheka yako wewe, hii washindwa kuitengeneza. Watu hao mfunzwa na nani? Na leo utaona hao wanaojifanya watu kufunza mabibi harusi wanafika 100, wanamzunguka bibi harusi mmoja, wanamfunza nini? Nini wanachomfunza wao? Bila kumfunza kukaa na mumewe vizuri katika nyumba na namna gani ya kukaa. Sasa leo mwanamke aweza kuambiwa tu basi tuhame hapa tuhamie huku, mimi sitaki. Na hata kama utaoa kwa mimi nitakaa hapa. Wewe nani? Wewe ni nani? Kwa hiyo kipengele hiki pia nilisahau kiweka. Watu wengi tofautisheni baina ya ruhusa na kuaga. Sasa kama utaaga baadaye kwamba ile safari ile ndio time hii, lakini uombe ruhusa, na ruhusa haiombwi dakika hiyo hiyo ya kutoka, dakika hiyo hiyo. Haya tunayazungumza haya, kesho na kesho kutwa waume wakukatazeni, sasa isiwe tabu. Na wengine sasa mimi nilijua tu, tumeelewana. Na wengine za kurudi wakaenda kwa waume zao, ndio umeenda kustaki kwa ustadhi, maana mawaidha yote naona nikiambiwa mimi tu. Pia watu wana tabia hizo, baadhi ya wanawake kutoka kwenye mihadhara. Hasa kama ni wewe basi jirekebishe, jirekebishe.